Bana, kama tulivyokuahidi pale kwenye CarryMastory TV, juzi kati wakati tunafanya interview na Jike Shupa. Tunafahamu pia Jike Shupa bwana alifumaniwa na bidada hapa, unakumbuka last time eh? Sasa mtiti ulikuwa mtiti mtiti kweli kweli kweli, yani mtu alikuwa hatoki. Bana, kupitia CarryMastory TV sasa imebidi tumuibukie moja kwa moja ambaye pia Nyanya of course tunamfahamu pia ametrend sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo pia aliweza kumfumania Jike Shupa akiwa na mume wake kabisa. Nafahamu pia bana Nyanya ni kumbe bwana ni mjamzito. By the way pia ametrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Roger Mastori na tunaye Nyanya, tutapiga naye mastori mengi sana. Ilikuwa kuwaje mwamba naye akaanza kumchiti, imekuwa ni kweli mwamba hii issue ni ya kweli au si ya kweli? Anyway, karibu. Sasa Nyanya huyu hapa. Of course pia tunafahamu Nyanya anakaa maeneo haya. Safari ilikuwa ndefu kidogo, tukasema tuje tupige naye story kama tulivyokuahidi mwanzo. Na Nyanya jinsi ambavyo anavyoonekana tofauti na ule mtiti ambao pia uliuamsha pale kwa Shupa. Kwema lakini uko fresh eh?
Kwema. Niko poa.
Okay. By the way, pole sana na majanga ambayo pia yamekukuta mzee mwenzangu, maana hii shughuli ya kuibiwa mume sio hii shughuli pevu ujue.
Asante. Asante.
Ilikuwaje kule mpaka akakupenyezea? Nani kupenyezea kwamba mume wako anaenda kule kwa Shupa?
Mjini nanyimwa hela tu, lakini maneno huwezi kunyimwa. Kwa ukifanya kitu watu wanakutonya. Wapo walionitonya. Nikaeka upelelezi pia mimi mwenyewe, kuna mtu nikamwagiza akafanya mazingira hayo mpaka tukio likatokea.
Okay. Mpaka ukambebea kabisa timu. Nasikia mlikuwa kama watu watatu.
Tulikuwa watano.
Kwa watano. Ni wote ulitoka nao kwa huko kwa Kinondoni.
Nimetoka nao huko. Rafiki zangu nimetoka nao huko.
Ulikuwa umedhamiria kabisa kwenda kuua.
Sikudhamiria kwenda kuua. Mimi shida yangu ilikuwa ni mume wangu Beni atoke, ila yeye baadaye alijifanya kiburi na jeuri, ndio maana tukafikia hatua hiyo. Na hata hivyo hatukumgusa wote. Mimi ndio nilikuwa na deal naye kwa sababu yeye alileta jeuri. Lakini kama angekuwa mstaarabu na akamtoa mume wangu, basi mimi isingekuwa tatizo. Mimi shida yangu ilikuwa ni mume wangu. So yeye, mimi sina shida na yeye.
Lakini pia tumepiga story na Beni, ametuambia mambo mengi sana kwamba yeye sasa hivi hataki kabisa kuhusiana, hataki kabisa kuhusiana na wewe na hata mimba, hataki kabisa swala kulisikia swala la mimba. Hii unaichukuliaje?
Kwa wanaume hiyo ipo kawaida, na hasa kwa mtu ambaye ameshikwa akili kama yeye. Kwa hiyo siwezi kuishangaa sana. Ipo. Kwa hata anavyoamua hivyo, anavyosema hivyo, yamkini yeye yuko sahihi yeye kama yeye, lakini anakosea.
Alikuwa utaratibu huu mara kwa mara labda kukuchiti hivi au ndo akaanza tu safari hii? Maana kwa Jike Shupa anaonekana kameshikwa.
Kwa kweli hakuwa na tabia hizo, na hata labda maisha, maana tulikuwa na maisha magumu sana sana sana. Kwa labda jeuri hakuweza kuonyesha tabia zake kutokana na ule umaskini. Lakini riziki zilivyokuwa zinaanza kuonekana ndo naona kidogo ameanza kuwa jeuri, kiburi hivyo.
Na stori za kwamba anatoka na Jike Shupa ulianza kuzisikia kipindi gani?
Nilizisikia muda, kwa sio kuzisikia. Kwanza mimi sikuhisi chochote kwa sababu sikuwa najua, ila aliniambia kwamba anaenda location. Baada ya kwenda, baada ya muda alienda kama wiki akarudi. Baada ya kurudi nikachukua simu yake nikawa nakuta message za Shupa. Na sikujua kama ni Shupa ya kumsave hivyo, message za mapenzi. Baadaye kufuatilia zaidi nikaona snap zao, picha wamepiga na Shupa. Ndio nikaanza kuhisi huyu si Shupa. Kwa kwanzia sikumuuliza chochote. Kuanzia pale nikafanya upelelezi kwa sababu Shupa niko naye mtandaoni. Nilikuwa sijamfollow, ikabidi nimfollow niangalie napataje namba yake. Nikaona pale anatangaza Rosheni, nikachukua namba. Kwa hiyo nikaanza kudili na Shupa bila yeye kujua kwamba nadili na mtu gani. Nikaweka watu wangu, rafiki zangu, nikamwambia wewe hii issue iko hivyo. Akaniambia sisi tukashindwa kukwambia, lakini jamaa anatoka na Shupa. Basi ndio ikawa hivyo.
Sasa unajua, by the way, kitu ambacho pia nilizungumza na Ben na nikazungumza na Jike Shupa jana ambapo tunakupigia simu, akasema kwamba mko tayari sio kupatana na nini, lakini mwisho wa siku unaonekana kama bado umepanic, yani umepanic. Kitu gani kinakuumiza sana sana? Unajua tukiachana na haya mambo mengine, tukupigia simu ukasema Jike Shupa utaki tuje naye huku na nini, mtu yaweke clear mzee mwenzangu.
Hivi hata kama leo unajisikiaje? Umegombana na mume wako kiasi hicho, umemfumania na mpaka leo hajarudi kwako, unajisikiaje kama ni wewe? Lazima ikuume na ikuumize. Pia haitoshi mitandaoni naye anavyojua anaongea shit juu yangu. Basi bora hata angenyamaza kama mwanaume, lakini bado anaongea. Yote 9 10 ana kiumbe chake ambacho kiko kwenye tumbo langu. Sawa, lazima iniumize au lazima iniume. Sio kama namgombania mwanaume kwamba namtaka Beni, hapana. Nachong'ang'ania cha kwanza kabisa, tulivyo haso kwenye maisha ya tabu mpaka yeye anafikia hatua ya kufanikiwa ananibadilikia. Cha kwanza, cha pili, basi bora angeniacha nikiwa niko mwenyewe tu hivi na mtoto tumboni. Hicho kitu mimi kwangu kinaniumiza sana. Yaani ni bora ningekuwa niko tu mwenyewe hivi, ningehaso kivyangu. Sio na mtoto, inaniumiza.
Alafu kingine bora basi angekuwa hata na mwanamke ambaye nahisi kwamba anaweza kawa ni future yake yule. Shupa hawezi kuwa na future na Beni bana. Shupa ni mpigaji. Kwa hiyo hicho kitu kinaniuma, nimpoteze mtu nimpendaye au lohangaika naye kwa mtu mjinga kama yule. Siwezi. Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Okay. Umewashirikisha ndugu zake labda maybe kwa karibu kutokana na situation ambayo imetokea?
Nimewashirikisha, lakini baadhi ya ndugu, yani Beni ni jeuri sana kwa ndugu zake. Ni mtu ambaye hasikii cha mtu. Kwa hiyo yani hata ile kumuita sio kuongea naye hamna anayemsikia, hamna anayemuelewa. Wanamuogopa, ndo asili yake. Kwa hiyo ndo hivyo.
Maana Beni anasema kwamba kitu ambacho kilisababisha wewe akuache, unaongea sana, makelele mengi ya muelewani ndani ya nyumba, kelele zimekuwa nyingi.
Leo ndo anaona makelele baada ya kufanikiwa. Mbona mwanzo wakati tuna haso miaka mitatu yote ya kuona makelele? Leo baada ya kuona kidogo kuna 200 au anaweza akashine ndo anaweza anaongea kwamba mimi na makelele. Huwezi kuishi na mwanamke miaka mitatu ndo ukaanza kusema oh sio ana hivi. Wewe usingekuwa naye. Au angekuwa kwenye maisha yale yale umaskini ningesema kweli na makelele. Kwa nini baada ya kufanikiwa ndo aseme mimi na makelele? Sio kweli. Kiukweli mimi naongea, lakini siongei kwenye pointi ambayo haina pointi. Yaani kama kuna jambo la msingi mimi ni muongeaji sana. Na kama umenifuatilia interview zangu kuna ambazo naongea vibaya, lakini hapa unaona naongea kawaida, niko hivyo. Siwezi kupiga kelele kwa kitu ambacho hakiniumizi au naona kwa kimeenda tofauti.
Okay. Umempa siku 3 Jike Shupa sasa hivi na leo ni siku ya pili, siku ya 4. Ikitokea labda matatizo yamemtokea Shupa, uone kwamba unaweza kuwa wewe mshtakiwa namba 1.
Inategemea tatizo. Inategemea tatizo gani? Inategemea. Ila mimi sina shida ya kumzuru Shupa. Mimi shida yangu Beni arudi kwangu. Kwa hiyo nitakachodili na Beni, siwezi kudili na Shupa. Kwamba nimfanyeje sasa? Mimi shida yangu mume wangu, ila yeye akitokea anaonesha kuto kumwachia ndo kitakachomkuta, tusiulizane. Mimi shida yangu ni mume wangu tu. Arudi kwangu, na ikitokea labda hawezi kurudi kwangu basi aangalie kiumbe chake. Mimi siwezi kulea mwenyewe mtoto. Sio kwamba siwezi, sina uwezo. Uwezo ninao sana tu wa kulea mtoto. Sina shida za hivyo, mimi na kazi zangu. Lakini kikubwa siwezi kukubali hiyo hali. Kwa nini nilee mtoto peke yangu? Kwa nini niteseke naye afu saizi nije kulea mwenyewe? Kwa hiyo shida yangu mimi Beni kurudi kwangu. Kwa hiyo akijifanya yeye labda hawezi tu kumwachia Beni, anang'ang'ania, anafanyaje, ndio kitakachomkuta tusiulizane.
Leo ni siku ya ngapi Beni hajarudi nyumbani?
Tangu ugomvi utokee ni muda sasa, ni wiki inafika.
Inaonekana kuna vitu ambavyo pia maybe Shupa anampa. Sijui atakuwa na mroga yule, maana nakumbuka mara ya mwisho kwenye interview amesema kwamba kuna nini, sijui kuna neno lake analitumia lile. Inaonekana wewe ulikuwa humjali kumpi vitu hivyo vya ndani.
Siku zote mke wa ndani hawezi kuchezewa hivyo. Wanaochezewa hivyo au wanaotoa mapenzi ya hivyo ni wale makahaba kama yeye au washenzi kama yeye. Mimi siwezi kumpa mume wangu kabisa nikampa hizo tabia. Sio kitu rahisi. Mimi mwanamke ninajitambua na heshima zangu. Kwa hiyo yeye anayehisi kwamba anatoa hicho kitu kwa kufurahisha wanaume. Kwa nini basi asingekuwa na mwanaume wake? Kwa nini anachukua wa watu? Basi angemiliki wa kwake ndani akaishi naye kama yeye ni fundi wa kutoa hivyo vitu. Kwa hiyo ajitambue ni kwa sababu yeye anachezewa, yani hana thamani kwa wanaume, ndio maana wanamtumia huko aliko anakomtumia.
Na ikitokea kimfano labda Beni leo ameishiwa, kwa sababu unajua wakati mwingine unahisi labda kwa Shupa yupo kwa ajili ya kupiga tu hela. Akitokea labda Beni leo kaishiwa anataka kurudi kwako, uko tayari kumrudia?
Siwezi nikasubiri mpaka akaishiwa kwa kweli. Yaani hiyo hali siwezi nikaivumilia. Yaani nisubiri mpaka aishiwe hela ndio arudi kwangu? Sio rahisi. Yaani kabla hajaishiwa hapa hapa lazima nipambane arudi kwangu. Lazima.
Pole sana bwana.
Asante. Ndio mimi.
Matatizo tumeumbiwa.
Kawaida. Muhimu tunapumua basi kila kitu kitaenda sawa.
Sema unakiamsha.
Ah, wewe niache.
Timbwili unaliweza mzee mwenzangu.
Sio kitoto, yani sio kidogo. Watu wanasema oh mimba, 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 yani mimba ndogo hivi ndio inifanya kwamba nisipambane wewe. Unajua watu wengi hawajui uchungu. Hivi unajua uchungu wa kuwaswa na mtu kwenye maisha ya chini wewe. Wewe inaumiza, sikwambie mtu wewe. Alafu tu mtu yule, yani unajua bora angekuwa mwanamke mwingine, Shupa. Hivi wewe Shupa unamuonaje kwanza?
Toto zuri lile.
Uzuri gani hiyo rangi ya kununua dukani?
Anasema mwanamke mwenyewe mbaya.
Mbovu ana nini? Mimi mzuri mbona? Natural hapo mzuri. Mimi huwezi kufananisha mimi na Shupa in short. Huwezi kunifananisha kabisa. Basi tu hicho alichofanikiwa kumteka huyo Beni sawa, amefaulu kwa kipindi hicho, lakini Beni wangu lazima arudi. Yaani afe kipa afe beki, Beni lazima atarudi kwangu. Yule ni mume wangu mimi. Yaani angekuwa na mwanamke mwingine mwenye hadhi yake, mbona ingekuwa haina shida, tungeongea bwana tulee mtoto wetu tu, lea mimba yako basi. Lakini kwa Shupa kaka hapana. Sio kwa ule mshenzi. Yule kahaba wa mji mzima, nani asomjua Shupa kaka kahaba? Siwezi kumkubalia eti awe na Beni wangu, sio rahisi. Beni lazima arudi kwangu. Lazima arudi kwangu.
Hivyo vyote vile.
Yaani nakwambia hivi, kwa kupigana, kwa upanga, kwa ngumi, kwa kurogana, kwa kuuana, Beni lazima arudi kwangu.
Hivyo vyote.
Hivyo vyote vile, yaani lazima arudi kwangu.
Inaonekana Beni mambo anayopewa na Shupa sio mchezo.
Hamna lolote. Shupa mchawi.
Anamroga.
Shupa anamroga Beni. Shupa, yani Shupa anamroga Beni. Shupa mwanga. Anaganga zake huko hadi nje ya mji hapa. Unafikiri mimi sijui? Najua sana. Mimi mwenyewe mhangaikaji sana na natambua hayo mambo na naambiwa basi tu. Vitu vinazidiana.
I say. Huu mji wa moto kutoka Mbagala mpaka Kinondoni, Beni jamani, sio kapewa nini huyu baba? Baba huyu baba jamani, hebu baba muangalie huyu kijana. Baba arudi kwa mke wake. Mimba ina muda gani?
Mbona mbea hivyo?
Mimba ina muda gani? Kujua miezi mitatu. Ah, sawa. Na ulimwambia lini bwana Beni sasa hivi mimi na ujauzito wako?
Beni anajua hicho kitu. Anajifanya sio oh tuliachana, tulimalizana. Alimalizana na nani? Beni anajua kila kitu kuhusu hicho kitu. Sema tu yeye kwa sababu ametekwa huko hataki, anahisi saizi labda yeye level yake ya kuwa na watu wengine, lakini sio mimi tena. Lakini Beni anajua kila kitu. Anajua sana kuhusu ujauzito.
Na alikuwa anahudumia fresh kama kawaida mara ya kwanza, si ndio?
Chanzo kilianzia hapo pia, yani zile kujua na mimba, yani alibadili. Yani sijui nisemeje, sijui alikuwa hataki mtoto, mimi sijaelewa yani.
Na hivi kwanza alianza kipindi gani hasa kwamba unamwambia bana mimi mjamzito na nini, afu akaanza kubadilika badilika, unaona kama mambo yaende ende hivi sawa.
Alibadilika kabla hata mimi kuwa mjamzito. Yani alikuwa ana change change. Unajua anabadilika mara hivi mara hivi, dharau, kiburi. Nilivyokuja kumwambia nina ujauzito, kama ilikuwa ndo tiketi sasa ya kumfanya afanye yale ambayo anafanya kuyafanya. Labda pia mimba alikuwa haitaki, lakini nyuma tulihaso sana, akasema tusizae sasa hivi sababu maisha yetu magumu, ila tukianza kufanikiwa tuzae. Ndio maana mimi nikaruhusu tuzae.
Sasa wewe unaona kwamba mwenzako alikuwa hajadhamiria afu ulikuwa umedhamiria?
Siku zote kwanza sio kudhamilia, mtoto anapoingia, kwa sababu kile kitu mmefanya kwa pamoja na ukuweka tahadhari yoyote kwamba usipate kile kitu. Kwa anything can happen. Kwa tulivyofanya kimetokea hicho, kwa nini akatae? Kwani mimi ni mtu baki? Mimi ni mtu ambaye naishi naye na kwetu wanamtambua na kwao wanajulikana. Kwa nini akatae? Na labda ningesema ana watoto wengi. Hapana, Beni hana mtoto yoyote. Sawa. Mimi ndo mwanamke kwanza ambaye mimi natambua kwamba mimi na ujauzito wake. Kama alishazaa alinificha sawa, lakini mimi najua Beni hana mtoto yoyote. Kwa nini akatae mtoto kwenye kipindi kama hichi? Ana umri gani yule kwamba aone hawezi kulea mtoto? Ni mkubwa, anatakiwa na mtoto wake sasa hivi.
Beni amekuwa mara sio aende wapi, yani mnamchanganya changanya kijana wa.
Na bado tutachanganyikiwa sana, ila kwangu lazima atarudi. Kwangu atarudi. Yaani hiyo kitu kaka, nitapambana kwa ajili ya Beni. Kwangu atarudi. Hao wanaonisema sijui wanizalilisha, sijui mjinga hana akili, sijui nini, hamna. Yaani huwezi jua mimi napambana kwa sababu gani. Huwezi jua mimi nahangaika kwa sababu gani. Ila Beni kwangu lazima arudi. Yaani Shupa anisikie, lazima Beni kwangu arudi. Kivyo vyote vile.
Mara pap Shupa huyu hapa anatokea.
Hey.
Kaja na timu ya kutoka Kinondoni.
Timu gani hiyo ambayo timu gani ya Kinondoni?
Ya Kinondoni.
Unajua timu ya Mbagala wewe vizuri?
Timu ya Kinondoni pale Unyamani.
Nakwambiaje mimi Shupa ana timu ya kunishinda mimi au kina Mashalavu au kina nani? Na wanyoosha na mimili yao ile kama misambusa. Hey. Hivi unajua vizuri mimi kimbao mbao nione hivi hivi, yani nione hivi. Hapo kwanza leo sina mudi ya kuongea kiukweli, sina mudi, nimechoka. Sina mudi. Lakini Shupa ana kikundi si cha kunitisha mimi, hana. Ile mimwili tu, huwezi kudanganya mimwili. Sawa, mbona hapa nilimnyoosha na ana bahati ile nguo sijamvua. Shupa mimi aniwezi, Shupa aniwezi. Mimi nina kundi langu vichaa bangi bangi. Yeye bangi anavuta, tunatafuna sisi chooni, yeye anavuta.
Wacha.
Aniwezi Shupa. Sijamu, yani sijamuamulia na mikakati yangu tu naiweka, ila Shupa mume wangu atarudi. Akitaka kujua mimi vagi langu lipoje, yeye ajifanye baada ya mimi mume wangu kurudi, au ajifanye anamzuia, au ajifanye ana labda anatuma tagi kuja kunifuatilia mimi, ndo nitamnyoosha. Shupa anijui vizuri. Mimi ndo nyanya. Ukisikia nyanya Tina ndio mimi.
Shughuli anayo.
Kiburi, jeuri. Mimi siwezekani. Basi tu yani unajua ukishakuwa na mwanaume unaishi naye, unajiheshimu, unabadilika, kuna tabia unaziacha. Lakini kama bangi sio kufanya, tumefanya vyote hivyo. Unajua maisha unahangaika, baadaye unajua unatulia. Sasa mpaka umri ule amefikia umri wa utu uzima vile, kutulia hawezi. Sasa sijilinganisha na mimi. Mimi ni wa kichaa zaidi yake, kichaa miaka 17 naenda mbele. Sasa hivi Shupa mimi niwezi. Sijamuamulia tu.
Da, bana huo mtiti umekuwa sio mchezo bwana, na inabidi tu wakutanishe, waongee, yaishe, mwisho wa siku familia iweze kurudi, mimba iweze kulelewa bwana. Na sasa hivi unakaa wapi kwanza?
Nipo kwangu.
Nyumbani kwako?
Hey.
Na matumizi na nini, nani ana clear sasa?
Mimi na kazi yangu, mimi msusi nasuka watu.
Ah, okay.
Kwa hela kipato cha kujiingizia napata. Sio kwamba sina hela kabisa, hapana. Napata.
Ikitokea mara unajifungua alafu na Ben anarudi, alafu wakati huo ulishangaika sana, utamsamehe?
Kwa nini nisubiri mpaka nijifungue kaka? Yaani siwezi kusubiri mpaka ifikie hatua hiyo.
Sasa kwa mfano amegoma sasa, maana kwa Shupa atakuwa amewekewa
Hawezi kugoma. Labda mimi sio nyanya, labda nife.
kwa Shupa kule kawekewa matigodiko.
Aweke. Kwani sisi vitu si vinazidiana?
Wewe ratiba umeshaanza kuanza kufanya manuva ya kuanza kumrudisha, si ndio?
Kabisa kabisa.
Manuva gani unafanya?
Siri yangu nitaje hapa mbele za watu wasikie? Hapana, hiyo
Sasa unawafunda wanawake wenzako ambao
siri yangu. Mwenye shida atanitafuta binafsi. Nitamwambia au nitamuelekeza, ila Ben lazima kwangu arudi. Wewe utaona, si upo tuombe labda nife leo. He.
na umempa siku 3.
Nimempa siku 3. Kwanza na video zake chafu. Hivi sijui unatambua hilo?
Ah, nani unasema?
Ba huyo huyo na video zake chafu. Yaani watu tu wananiomba, watu tu bwana usifanye hivyo, bwana usifanye hivyo, pambania tu mume wako hivyo. Lakini nikifikia tu kwamba naona nimeshindwa, namchafua Shupa.
Nani amekutumia hizo video?
Nani amenitumia? Mjini connection hapa. Yaani mtoto wa mjini afu ukose connection? Sio rahisi.
Wako na Ben hizo video?
Wewe siwezi kumzalisha mume wangu. Siwezi. Hayuko na Beni, yuko na watu wengine tena, yaani mchafu Shupa. Ha. Zile video nikiziposti hapo. Shupa namharibia.
Subia kidogo.
Namharibia sio kitoto, ambaluti akasome.
Wacha.
Nimempa siku 3. Nimempa siku ngapi? 3. Mume wangu arudi, amwachie.
Siku 3.
Hicho anachokifanya kia. Yeye anajua anafanya nini. Yeye anatambua, tunajua na yeye anafanya nini. Kwa hiyo anachokifanya kumzuia mume wangu akiache. Anajihisi hawezi kukiacha. Mawili. Ni force mume wangu arudi. Akifanya anaendelea kumkamatia au kumng'ang'ania. Naachia video zake.
Sawa. Bana noma sana. Sawa, na tumepiga story moja zaidi. Pole sana na hongera pia kwa ujauzito.
Asante.
Mama Kija. Mama Kija mwenyewe. Bwana.
Asante.
Bana, hii ilikuwa ni exclusive moja kwa moja mpaka nyumbani kwa dada yetu Nyanya. By the way, pia unakumbuka pia kuna video clip ambazo zilisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Nyanya. Nyanya bwana alimfumania Jike Shupa kama nilivyozungumza muda sio mrefu. Mambo yakawa ni mengi, tukasema tuje tumsikilize pia Nyanya kwa upande wa mwingine wa pili, kama tulivyokuahidi muda sio mrefu. Kipindi kile tumefanya interview na Jike Shupa, yalizungumzwa mengi sana kwamba watasemeana na nini, na amepewa siku hizo tatu tu. Bana, endelea kufuatilia vizuri sana hapa, mavideo yanaweza yakavujishwa au vipi. Naitwa Roger Mastori, behind the camera Dan Mastori, umetisha sana. Pamoja.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.